Crestline TV. Crestline TV.
Mkizungumzia kwanza kwa machache, labda safari ilikuwaje na pole na safari.
Kwanza tunaanza kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu tulitembea vizuri na tumefika salama. Na kingine kikubwa ambacho ningesema kwenu, niseme shukrani sana kwa sababu kwa mapokezi ni makubwa sana kwa upande wangu. Toka nianze mziki sijawahi kufanyiwa hivi, kwa niseme shukrani sana kwa waandishi wote wa habari, shukrani wote familia ya Nyarugusu kwa sababu wote wamekuja kunipokea. Kwa kikubwa mseme tu Nyago amesema asante sana. Yeah.
Zuu, labda ungeongea kidogo kwa upande wako kutokana na safari, labda umeionaje, mchoko nini?
Tumeshukuru sana tu kwa mapokezi. Safari wenyewe mmejionea tulivyoanza na mpaka sasa hivi tumemaliza salama na mmeona tulivyotupokea. Kwa hiyo tu ni tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa tumetembea salama na tumefika salama.
Manager, tungetamani uzungumze kidogo kuhusiana labda na mapokezi na safari, mchoko nini?
Oi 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 oi. Mwanangu, ukishazoea kutembea kwanza upati mchoko. Siku zote anayetafuta waga achoki. Kwa hiyo tuenda kimapambano na tumerudi kimapambano. Ndio maana tumeona tutinge msafara uwe mkubwa. Kwa hiyo kilichoharibika hapa ni wala sio matako aisee. Ila samahani nimetoa matusi jamani.
Sawa. Yes.
Kwa hiyo cha kwanza tumetembea vizuri, tulifanya hatua zetu zote vizuri.
Aje nitoe mic nisiweke.
Kwa hiyo hamna TV ambayo inajulikana ambayo sisi hatujatembea.
Ningeomba zile zawadi za picha ziletwe. Zile zawadi za picha zije huku, wakubwa waone picha zawadi ya watu walivyopokea.
Tumeingia, nisiwafiche, tumeingia kila ofisi da.
Zile picha naziomba zile.
Kwa hiyo kikubwa tumshukuru Mungu, tumetembea vizuri, mambo yetu yalienda vizuri, hatujapata kizuizi chochote kile, japokuwa sema ndio hivyo, ila kilichoturudisha baba kadi.
Ali, zile picha naziomba.
Kadi.
Kwa hiyo tunajua kama sisi ni wakimbizi jamani.
Hizi picha zikae hapo.
Hiyo ni lazima.
Hamna Mtanzania, sisi ni Wakongo afu tena wakimbizi. Tumemshukuru Mungu tumetembea vizuri, tumefika salama.
Aha.
Jambo la heri kwanza.
Sawa sawa. Kitu ambacho tungetamani angalau Nyagomani kizungumze kwanza kwa machache ni kuhusiana labda na kitu ambacho anaweza kawa amejifunza. Maana yake ndo mara kwanza anaenda Dar na anapokelewa kwa mapokezi makubwa kiasi kile kwenye TV kama zote.
Kikubwa kwanza, Watanzania ni wakarimu sana. Yaani katika kitu kimoja tunatakiwa tujifunze sisi wa Kongo, ukarimu wa Tanzania. Na kingine kikubwa, ndugu zangu, tutembee kwa sababu tujue nini wenzetu wanafanya. Kule watu hawalali. Mimi siku ya kuandaa safari kuna watu walikesha studio mpaka asubuhi. Sasa kwa huku kwetu sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kukesha studio. Kwa hiyo kubwa, kuna mengi ambayo nimeyapata na experience ya vitu vingi ambavyo kwamba kwa muda mchache, lakini kuna vitu vingi nimejifunza kwao. Kwanza msanii mkubwa ni mkubwa tu mzee wangu. Kuonana na mtu inakuwa ni vipengele sana kwa sababu kule kuna mikakati mingi. Huwezi kuonana na msanii kwa sababu ni kuonana. Kwa hiyo kikubwa nimshukuru Mungu kwa sababu ndugu zangu wa Tanzania wamenisupport toka nilipofika Dar, wengi wamenisave sehemu za kulala, vitu kama hivyo. Mimi sio mwenyeji wa Dar, lakini wamenipokea, wamenionyesha vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa na mengi ya kuzungumza, kadri na maswali yenu watakavyokuja nitajibu vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa niseme tu tuige kitu kimoja ambacho nimejifunza mimi, tuige ukarimu wa Tanzania. Kwa sababu siamini kama sisi ningekuwa nimeenda kwetu Kongo ingekuwa hivi. Siamini hilo. Yeah.
Alright. Tosha kusema kwamba umetutambulisha kwa nafasi kubwa sana.
Asante mzee wangu.
Tukiangalia safari yako mwanzo mpaka umefika.
Yeah.
Otherwise umetoka hapa kimya kimya wala tukujua.
Leo saidi hapo.
Tulistoka tumekuona kule.
Waungwa.
Maybe tunataka tujue ukweli ambao unaendelea. Safari yako kutoka hapa kwenda Dar es Salaam na kufanya media tour baada ya ngoma yako kuwa hit song.
Yeah.
Ni kitu ambacho umetumia nguvu zako binafsi au kuna watu walikuconnect mpaka ukafikia kwenye hatua ile?
Kwenye nguvu binafsi sina nguvu binafsi yoyote. Na sina mtu yoyote aliyenifanya mpaka kufika kule. Kikubwa kwanza ni wimbo wa It Is My Time, watu wengi walivutiwa nao. Na kutoa tena wimbo It Is My Time kuvutia watu. Mimi mwenyewe nilikuwa na approve watu kwa mazingira yangu, kuwaonesha mazingira yangu. Yaani nilikuwa niko kwamba sioni kwamba mazingira yangu kwamba mimi ni tusi kwangu. Mwanzo nilianza zile clip wengine kuniita wakina Mwijaku. Oh, ashakuwa Mwijaku wengine, sababu ndugu zetu wengi hawaamini kwa mawazo yangu. Uwaga wanaamini kwenye mawazo yangu yakishatokea sasa kumbe kuna jambo, kumbe hapa watu walikuwa serious. Kwa sababu nitakuonyesha kitu kimoja. Mimi nilianza kuimba muziki wa Kibembe nilikuwa natukanwa sana. Kumbe watu walikuwa hawajui kama mimi natengeneza kupata mashabiki kwanza hapa nyumbani kwetu kwa lugha yetu. Nikawini hilo. Baada ya mimi kuwini, wasanii wengine walianza kurudi hapa kuja kuimba kwenye muziki wa Kibembe kwa sababu sisi tumewini. Kwa hiyo nikaja kuamini kwamba ndugu zetu washatujua na ndugu zetu ni wana hali zile za kumzoea mtu. Kwa nini tutengeneze vitu vingine vya utofauti? Ndio pale nilipoanza kubuni na hata kwenye mazingira yangu anaongea mimi ni mkimbizi, vitu kama hivyo. Nikaja kutoa It Is My Time, nikabeba ujumbe ambao umebeba maisha yetu ya huku. Kwa hiyo It Is My Time ilipokelewa kwa ukubwa na sina ujanja wowote tu kwamba nilifanya kitu chochote kile, hamna, ni watu tu walipenda. Na kikubwa tuzingatieni mitandao ya kijamii. Kwa sababu TikTok, Instagram unaweza kaonekana sehemu yoyote bila hata mtu kusubscribe wala kufollow kitu chako, yani vyovyote nakuona. Kwa hiyo kubwa sina ujanja wowote na hakuna mtu ambaye amefanya Nyago hayo hivi. Lakini sasa baada ya It Is My Time kuwa kubwa ndo wakaja wadau, kama mlimuona mzee wangu Madii akanisapoti. Baada ya kusupport akanipeleka kwa Chino, vitu kama hivyo. Lakini sina ujanja wowote. Niliona watu walikuwa wanasema nimelipa, nimefanya hivi. Waache kuongea hivyo na kutupotosha jamii kwa sababu mimi sina hela kumlipa Chino. Sina hela kumlipa Madia nitembeze kwenye gari ya Range.
Sina hiyo hela. Unaelewa mzee wangu? Kwa hiyo vitu vingine ni support tu, mtu ameamua tu acha udogo ni support. Na kingine kikubwa, watu wanapenda haya mazingira yetu. Wanapenda hivi tunavyoishi. Unaona hii tushacha, unajua kuna vitu tulivitengeneza mpaka ishachangamsha. Mimi naona mpaka sikiliza wengine wadogo na wanaanza kuongea kama mimi, nisema yes, hapa watu tumeitikia. Na maana tunatakiwa tufanye vile vitu viwe vingi kwa sababu gani? Na sisi tuna nafasi yetu. Ndio kitu ambacho watu wanashangaa, kwa nini sasa amerudi tena Nyarugusu? Ah, hapa ndo nyumbani. Sasa Diamond akifanya ana hivi yuko Uingereza, yuko wapi? Lakini atarudi Tanzania. Na mimi ndo kama nimerudi nyumbani. Watu wanachukulia tu kwamba sasa hivi nyumbani kwa sio ni Mtanzania. Ah, sawa, kote ni kwetu, lakini Nyarugusu ndio nyumbani kwangu mimi. Yeah.
Sawa, kitu ambacho ningetamani kukisikilizia kwa upande wako ni kutokana na maswali ya watu wengi.
Yeah.
Watu wamejiuliza maswali, lakini pia watu wamezungumza, kila mmoja kwa upande wake kuhusiana na kauli yako ambayo umeitoa kuhusiana na ukimbizi, kwamba wewe si mkimbizi ila wazazi wako ndio wamekimbia.
Shika.
Hii labda unaielewesha vipi kwenye media za nyumbani sasa angalau Wakongo wanakusikiliza?
Asante sana. Kwanza nimeshukuru sana ni ndugu zangu, nishukuru kwa sababu wazo nililoliongea limeongeleka na watu wengi na watu wengi wamelipokea vizuri. Kwa sababu gani? Mimi napendaga ndugu zangu tuwe tunajua vitu ingali hatuvijui. Vitu ambavyo hatuvijui, Zua vijue, huyu avijue, kila mtu avijue. Kwa sababu gani? Mtoto kama huyu au mimi hatujakimbia vita. Hatujui vita ni nini. Sasa ukija kuniuliza kwamba bana wewe ni mkimbizi, mimi sio mkimbizi. Kwa sababu naamini ukiniuliza wewe ni mkimbizi, hapo patakuja swali ulikimbiaje Kongo? Ulikujaje? Sasa baada ya kuniuliza nilikimbiaje, mimi nitamjibu nini? Wakati nishakubali mimi ni mkimbizi. Lakini sasa inaongeleka hivi, wakikuuliza bana wewe unaishi wapi? Naishi katika kambi la wakimbizi. Unaelewa ndicho nachokiongea? Na mama yangu na babangu ndo alikimbia vita kutoka ko. Mimi sijakimbia vita. Naona kwa wale ambao wanaongea, wale ambao wana mvi, kweli wanaweza kuwa wamekimbia. Kwa wasanii wetu kuna wengine walikimbia vita kweli, wale sawa ni wakimbizi. Ila kwa Nyago mimi sio mkimbizi, sijakimbia vita. Ila mimi ni mtoto wa mkimbizi. Naelewa nachokiongea. Kwa kikubwa tuwe tunaelewesha hawa vijana wetu, hawa watoto wetu, kwa sababu kesho kesho kutwa hawa wanaweza wakakubali wakataka kuwa wachukue uraia wa Tanzania. Wanaruhusiwa, hata mimi. Sababu mimi nimezaliwa Tanzania, naruhusiwa. Naweza nikataka tu niseme bana mimi na mambo ya ukimbizi nimeachana nayo, nimeachana nayo. Inawezekana. Lakini sasa kama mtoto wetu ametaka kwamba hivyo atamuuliza sasa wewe ni nani? Utakuja mtu amekwambia mimi ni mkimbizi. Au ulikimbia Kongo lini? Huyu atamjibu nini mtangazaji? Au atajibu nini migration? Hajui. Kwa hiyo mimi ukianza kuniuliza vitu vya ukimbizi nakwambia muulize mama yangu, mimi sijui chochote. Kwa hiyo kikubwa mimi ni mtoto wa mkimbizi. Na ndio maana naitwa mkimbizi.
Sawa, maswali yangu mawili ya mwisho alafu niwachie wengine. Swali la kwanza ni kuhusiana labda na upinzani ambao uliopo mpaka sasa. Nyagomani amekuwa msanii ambaye kidogo anaonekana na mafanikio mengi. Watu wanapigia mstari kwamba mafanikio yake ndio inasababisha labda wasanii wengi wampige vita. Hii labda inaweza ikawa ndio ukweli kwamba mafanikio yako ndio inasababisha, inatokana na vita ya watu ambao wanakuwa wanakupiga kama wasanii, au labda ipo vipi na unaweza kuizungumziaje kwa machache?
Kwenye hatua ya mafanikio kwa ndugu zangu wa Bembe, wakikuona ndugu zangu wa Bembe wanakuwa na sehemu ambao wamemtabiria mtu. Nyago ataimba sana lakini ataishia shia Nyarugusu, hatatoka Nyarugusu. Ndio ndugu zangu walivyo. Wakiona umeanza kupiga hatua ya kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine, Mbembe hapo hapo anakuwa adui yako. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeanza kutengeneza mashabiki wengine tofauti na ndugu zangu. Hilo namshukuru Mungu sana, kwa sababu hii ingekuwa hatua ya mimi kuzima, isingekuwa hata msanii. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi nimetengeneza watu wengi wa nje. Kwa hata ndugu yangu asiponisikiliza anasikiliza mtu mwingine. Kwa ndugu zangu ndo walivyo. Nitakutolea mfano. Hapa alitoka Polite, alitoka Diki, alitoka nani, wote walienda kufanya media huko, media tour. Ile ni kujitangaza, sikatai zile media tour, ni kujitangaza. Lakini unajitangaza kwa namna gani? Je, unakumbuka ndugu zako kama wapo? Mimi sitokudanganya, mimi nafuatiliaga vitu vya hapa nyumbani kwetu sana. Mimi nafuatiliaga interview ya Diki anaongea kwamba mpaka mama yake ashafariki. Ili Watanzania wamsikilie huruma. Huo ni ujinga mzee wangu. Mama yako amefarikije, amekufaje? Wengine kusema mimi sio mkimbizi, wengine ukataa, lakini mimi nimeenda na ule uhalisia wangu. Mimi ni Mbembe, mimi ni hivi hivi. Kama hata niua niueni, lakini mimi hivi ndio uhalisia wangu kwa hapo. Lakini kikubwa wale walienda ndugu zetu baada ya kuona wao wamefanya vile walianza kuwakataa. Sasa mimi nilichokuwa nakiogopa ni wale ndugu zangu nikataa, lakini nishukuru Mungu kwa sababu Tizama Time imesikiliza na watu wengi tofauti na ndugu zangu.
Sawa.
Kwa hiyo kikubwa cha kusema tu kwamba uje kuniambia tu kwamba kwa nini nasema watu wanaanza kunichukua sababu mafanikio. Ndugu zangu ndo walivyo. Na ndio maana kwenye ngoma yangu historia ambayo nimeimba na Chino, nimeimba balanga senge ibabo ibabo. Yaani na bino bino vile vita. Yaani ukipata inakuwa ni vita. Ukishapata tu anaanza vita na wewe. Yaani ndugu zangu ndo walivyo, ndo walivyo hivyo. Yaani hatuwezi kuwabadilisha, lakini kikubwa niseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu dunia inaenda nafunguka. Watu wanaenda wanabadilika, na mimi ndugu zangu wenyewe watabadilika kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshabadilika. Ule ubembe na mimi ulishanitoka sababu mimi sinaga chuki na mafanikio ya mtu. Kwa sababu hii hatua ambayo mimi nimepiga, Founder alipiga hatua. Sidhani kama kuna siku mliniona kwenye media nikamtukana Founder, wala kutukana, wala kusema lolote. Na sidhani kama kuna ndugu yangu yoyote ambaye alipanda kwenye media kumtukana Founder. Lakini kwa sababu ni Nyago, mimi ndio kioo cha Wabembe. Ai leo ulale wapi? Mpaka Kongo. Mimi ndio kioo cha Wabembe. Kwa hiyo mimi nikifanya jambo lolote likiwa dogo likiwa kubwa, mimi ndakukumbusha, mimi niliwahi kuvaa beseni. Ilikuwa nazungumzia kambi nzima. Sehemu yoyote nilizungumzia kwa sababu ya Nyago. Mimi niliwahi kufanya EP, uzinduzi wa EP.
Sidhani kama kuna mtu yeyote akujuaga hivyo. Kwa hiyo mimi huwaga ni kioo. Kwa hiyo nikifanya jambo lazima watu walizungumzie. Kwa hiyo mtu yeyote kuzungumzia jambo langu mimi naona kama ni jambo lile, lakini kikubwa ndugu zangu ukifanikiwa wanakuchukia.
Mimi na swali moja kwako, lakini swali la mwisho kwa Dogo Zuu.
Yeah.
Nyago anajipangaje labda kwenye kumudu aina mbili ya mashabiki kwa sasa ambao ulionao mpaka sasa, Watanzania lakini pia na Wakongo?
Asante sana. Swali zuri sana, na sio tu wa Tanzania, mpaka Warundi wananikubali. Lakini kikubwa niseme kwamba wote najua wanataka nini. Mimi ni mtu ambaye nikipata shabiki mmoja huwaga najua shabiki wangu mmoja nikitaka kudumu naye nitadumu naye kwa hili kwa hili. Kwa hiyo naamini hao mashabiki ambao nimewatengeneza sasa hivi, mimi najua njia gani nitawapitisha na njia gani ya kudumu nao. Lakini kikubwa ndugu zangu watakachokijua, kupata ngoma za Nyago sasa hivi itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu nina kazi kubwa ya kuandika ngoma kupendwa na watu zaidi ya 1000, zaidi ya 300 huko ya watu wanataka tu wapende kitu ambacho Nyago anakifanya. Kwa hiyo kikubwa mimi nina kazi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu watakuwa wanasubiria sana. Hawa kina Zua, kina Bobu watakuwa nawapa ngoma za ndugu zetu, wasubirie kwangu. Kwangu itakuwa ni unatakiwa usubiri sana. Hata miezi mitatu, miezi minne zikapita, hata mwaka sawa. Kwa sababu natengeneza kitu bora tena. Kwa hiyo kikubwa nitaweza kuwadumisha kwa sababu mimi najua nini. Mimi nikipata mshabiki mmoja, huwaga najua jinsi gani ya kufanya huyo mshabiki abaki kuwa mshabiki wangu. Ndio ninavyokuwa, kwa sababu anza kuimagine mimi nilianza kutengeneza ngoma za Bembe to the World kwenye mwaka wa. Nikawatengeneza wabembe wote wakaniamini mpaka muda huu. Hakuna siku moja mbembe atakwambia Nyago amezima, haipo hiyo siku. Na kuna muda sitoi kazi kabisa, niko kimya. Kwa hiyo kikubwa mimi najua jinsi gani ya kucheza na mashabiki, naamini wa Tanzania waendelee tu kunifuatilia mimi na Warundi endelee kunifuatilia, East Africa yote endelee kunifuatilia, mimi naamini watapata vile vitu ambavyo wanavitaka kwa Nyago. Yeah.
Sawa, wanasemaga kama hauna kile ambacho unachokitafuta lazima upende kile ambacho ulivyonacho.
Yeah.
Dogo Zuu tumpe sifa kidogo angalau, kwa sababu ni moja kati ya wale madada ambao wanatuwakilisha, sio kiushabiki, lakini ukiangalia inaonekana hiyo numbers wapi na hatua zake.
Asante sana. Yeah.
Dogo Zuu, kulingana na hatua ambazo umezipiga mpaka sasa, unajisikiaje na kipi ambacho labda unaweza ukawaambia madada ambao wanakutazama kwa hapa kwetu?
Yaani furaha ni nyingi sana mpaka imepita kiasi. Kozi nikizani kufika kule ni nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini pia mimi naweza nikamshukuru Nyago. Kozi najua mimi kufika pale ni mkono wake. Yes. Kwa mimi yani ninamshukuru tu Nyago Man. Jamani, yes. Na wengine wanaonitazama wajue hicho.
Kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa kama wanajifanya wapinzani au wanalinganishwa na wewe, mashabiki hao wanawalinganisha, ujumbe ni upi labda?
Sio vibaya. Sio vibaya. Wajisikie tu kulinganisha, lakini unajua ukweli mnaujua. Ni kama watu wanapomlinganisha Nyago na watu wengine wa ajabu. Lakini ukweli mnaujua uko sehemu gani. Kwa hiyo wajilinganishe tu, hiyo ni watajua wao.
Kipi ambacho tutakwenda kukiona kwa upande wako kama mabadiliko kwenye muziki?
Mabadiliko yapo, nikizani kwa kule tumeona vingi na tumeona wasanii wakubwa wanavyofanya na wanavyoishi. Na nikizani ile tumejifunza ya kule watu wanaishi maisha fulani huku tofauti na huku. Na nikizani nilivyoenda kule nimejionea na tumejifunza pia. Nikizani ya
Sawa, swali langu kwa Beberu ni kwamba umefika Dar es Salaam na kuna mambo mengi utakuwa umejifunza.
Yeah. Yeah.
Natamani kujua kuna njia zozote ambazo umezitengeneza za kutupeleka international tofauti na Tanzania tu peke yake.
Unajua hatua kwa hatua hii inaweza ikafanya hata miaka 3 au 4 5, mimi sijui Mungu amenipangia nini.
Yes.
Lakini kikubwa mpaka sasa hivi tuje kufuatiliwa na Tanzania. Kumbuka kuna miaka 4 Nyago ametokea huko anapambana tu. Anataka apige hatua.
Okay.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Kikubwa tu ndugu zangu waachane na ule moyo wa kusema kwamba kwa sababu fulani kafanikiwa tuachane naye.
Okay.
Waendelee kutusupport kwa sababu mimi bado nahitaji support. Mpaka nimerudi hivi nahitaji support ya ndugu zangu.
Well.
Na maana ningekuwa siwataki tena ndugu zangu ningebaki kule. Kule kuna watu wengi wananihitaji nibaki Dar es Salaam nifanye vile kazi zangu kule, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakubali ninachokifanya. Kwanza mimi siwadanganya, mzee Chino alikuwa ananiambia dogo wewe hutaki kurudi. Siwadanganye. Yaani anaamini dogo ukikaa mbona unaua.
Ndio.
Kuna wasanii wengine utapiga chini, lakini naamini kwa sababu ndugu zangu nawapenda.
Okay.
Kwa kikubwa wao wavumilivu, waamini kwamba ipo siku tutaenda international.
Sawa.
Yeah.
Unadhani bado unastahili kulinganishwa na wasanii ambao tuko nao Nyarugusu?
Kivyo vyote vile siwezi kukataa upinzani na mtu.
Okay.
Mimi ndo nilivyo. Kwanza mimi napenda hata hao ndugu zangu wote ambao tunalinganishwa nao wote tuwe sehemu ambayo ni ya juu. Kwa sababu na mimi tukiwa wengi tutakuwa na mapambano mazuri, kwa sababu watakuwa wanatufuatilia kule, kuna maisha yao kule. Kwa hiyo kikubwa mimi siwezi nikakataa mpinzani. Mpinzani yote atengeneze upinzani na mimi, atengeneze kazi kama za kwangu. Basi kikubwa tu tuwe tulinganishane kwenye level ambazo zinaeleweka kama nalinganishwa na fulani.
Okay.
Kama huko tena kwenye level zangu achana mimi kabisa, kwa sababu kuna muda watu wataanza kuona kama kituko. Kwa sababu kama sasa hivi watu wanakuona kama kituko na watu wengine wanataka wafanye kwa sababu Nyago yuko kwenye nafasi hii wafanye tu, waache kwanza.
Sawa. Sawa,
Watengeneze vitu ambavyo vitakuwa bora kama vya Nyago basi.
sawa, ulipotoa kauli ya kusema kwamba wewe sio mkimbizi, watu wengi walishout sana.
Yeah.
Na ile nadhani hata kwako pia ilikufikia na kuna vile ambapo ulijisikia. Tunatamani kujua ulijisikiaje mara baada ya watu kutoa kauli nyingi tofauti tofauti na mitazamo tofauti.
Kwanza mimi ni Nyago. Mimi nafanyaga kitu kwa sababu watu waendelee kunizungumzia.
Ndio maisha yangu alivyo. Mimi napenda sana kuzungumziwa. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini mtu ambaye anatoa kauli kwa sababu ya Nyago awe hivi, napendaga sana. Kwanza mimi napenda watu kunizungumzia. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba mimi ni mkimbizi kwa sababu baba yangu ni mkimbizi.
Ndio.
Mimi ningezaliwa Tanzania ningeniita ni mkimbizi, kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Sawa, baba yangu tu angekuja huku Tanzania akanizaa huku akaondoka akarudi tena Kongo, mimi nikabaki hapa, ningejiita nani? Si ningejiita Mtanzania.
Yes.
Kwa huu ukimbizi nimeuvaa kwa sababu bado mimi nautaka ukimbizi. Lakini hata sasa hivi nikisema mimi ukimbizi siutaki, sitakuwa ni mkimbizi.
Yes.
Okay.
Ukimbizi ni yani vile unavyojisikia wewe, mimi ni wewe mkimbizi na wewe ni sio mkimbizi. Kwa hata sasa hivi nikisema mimi sitakuwa mkimbizi nitakataa, lakini nakubali ukimbizi kwa sababu wazazi wangu wote ni wakimbizi.
Sawa.
Yaani mimi sijui wanataka niongee lipi ili waelewe.
Okay.
Sawa, bila shaka umekuwa Dar es Salaam na umekutana na mastaa wengi sana,
Lakini pia
Yeah.
mastaa kibao sana.
Yeah.
Natamani kujua nini ambacho umejifunza kwao na nani ambaye ulimuona ni wa kipekee sana kwako.
Yaani Chino ni mtu wa kipekee.
Well.
Chino ni mtu wa kipekee sana. Kwa sababu ndo mtu ambaye nimekutana naye, sijakutana na wengine. Kuna wengine nilikutana nao lakini haikuwa ile ya ukaribu.
Ndio.
Na Mzee Madii, tuseme kwa sababu Mzee Madii yuko sana kwenye chat. Mtu ambaye yuko kwenye chat sana ambao watu watamuelewa sana ni Chino. Lakini Mzee Madii ana moyo wa kipekee sana kwa sababu huwezi kuamini mpaka mimi Nyago nimefikia hivi. Kuna watu huko hawezi kuamini kama Nyago nilikuwa nalishwa, nilikuwa nalipiwa hichi, hawezi kuamini. Lakini Mzee Madii vyote alikuwa anavifanya hivyo kwa kijana wake. Kwa hiyo kikubwa wasanii wa kule wana upendo kwa mtu ambaye ana kipaji. Aswaswa Chino. Da, Tanzania wajivunie sana kile ule mtu. Yaani kuna mtu ambaye anatakiwa ajivunie, Chino ajivunie sana.
Sawa, labda Madii alijaribu kuonyesha nia ya kutaka kusaini kwenye lebo ya kwake.
Mimi kwanza hilo nalitamani.
Well.
Kwa sababu naamini inaweza kaa niko Kiru huyu na niko kwa Madii.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa mimi natamani hilo na kama litotokea Faza atatubless kwa sababu naamini hatujaishia hapa mimi na Faza Madii. Ananiambia mdogo wangu rudi. Alafu waambie watu waje kukupokea kwa sababu naamini wewe una watu wako. Kwa hiyo vitu vyote Madii ndo aliniambia naita press fanya hichi kwa sababu ni mtu ambaye ananishauri fanya hili fanya hili mdogo wangu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nina bahati kubwa sana kwa sababu kuna watu wengi wanatamani kukutana na Madii lakini hapati nafasi ya kukutana na Madii. Mimi naona na bahati.
Okay.
Kwa hiyo ni bahati yangu na amesema mzee wangu chochote ambacho nachokitaka mpaka hata muda huu msanii yote ambaye anataka kuimba naye nimwambie mzee nataka nifanye na mtu fulani. Kwa hiyo mzee amenifungulia vitu vingi sana. Yeah.
Okay, Media Tour ilianzia Millard Ayo baada ya It Is My Time kuwa out.
Yeah.
Ikaanzia Millard Ayo, ikaenda Wasafi, ikazunguka East Africa, EFM ikaenda hadi Clouds na sehemu zingine hadi Country tulikuona. Napenda nizungumzie situation ambayo ulikutana nayo pale Wasafi baada ya kukutana na ndugu yetu Founder TZ.
Yeah.
Ile hali ilikuwaje na ilikuwa vipi kwa kulijisikiaje kwa mfano?
Kwanza yule ni mtoto wetu. Kikubwa nilijisikia nipo nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu imagine upo sehemu ambapo kwamba unaona kwamba kila mtu kama umuelewi, lakini sasa kuna kuja mtu mmoja ambaye unamuelewa. Kwa hiyo nilisikia niko nyumbani, ile ilikuwa surprise yangu. Toka nifike Dar es Salaam hakuna surprise ambayo nimekutana nayo kama ya Founder.
Kama Founder.
Kwa sababu kingine nitakachoambia tuna mpaka ngoma, tumeambiwa turekodi mpaka ngoma. Kwa
afu na nani ambaye amefanya mpaka mkakutana na Founder pale maunyama mwingi mpaka mkakutana pale alikuwa ni nani?
hiyo mimi naamini ni watu wa WCB pale Wasafi. Kwa sababu wanaamini Founder ni wa huku na wanajua ni mdogo wetu na waliniona mimi ndo mfalme wa huku. Mfalme akafika lazima mdogo wetu aje. Kwa hiyo kikubwa ni wao ndo waliandaa vile, lakini kikubwa niseme kwamba ilikuwa surprise kubwa sana kwangu.
Okay.
Sababu mpaka sasa hivi tuna wimbo. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu wajiandae mwaka au miezi inaweza katoka wakaenjoy na ngoma mimi na Founder.
Okay, pia ukifuatia It Is My Time ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unakiamini wewe kama wewe?
Sasa hivi tuko na historia ya mimi na Chino. Kwa hiyo watu waendelee kuenjoy, nadhani ngoma ndio inapiga huko. Kwa hiyo ni ngoma kubwa, tuipe muda, bado na siku tatu kama mbili. Watu waipe muda, ni ngoma kubwa.
Subiri.
Yeah.
Okay, hebu tuone na hili hapa. Na hisi kwangu linaweza likawa ni la mwisho na la kufunga kabisa.
Yeah.
Ila nitamalizia kwa bi yetu hapa tumemzoea sasa.
Sister
Malkia, Malkia.
Yeah.
Malkia wetu hapo. Anaitwa Malkia Zuu.
Yeah.
Okay. And umesema kwamba wewe na Founder mna ngoma. Na Founder ni mtu ambaye anatuwakilisha vilivyo kule. Sawa. Lifestyle ambayo Founder ulimkuta nayo, kwa sababu nakumbuka before Founder alivyokujaga hapa zilitokea zile tetesi kwamba Nyago anaomba ngoma na Founder ili kupeleka Bembe to the World mbali. Na leo umefanya ngoma. Tutegemee ndo inatambulisha kabisa kikamilifu kwamba Bembe to the World imefika pale ambapo inatakiwa ifike. Hilo ni swali la kwanza.
Bembe to the World nionyeshe hili jambo. Bembe to the World nilitengeneza mimi.
Ndio.
Mimi nilitengeneza Bembe to the World kwa nini? Bembe to the World nilitengeneza kwa sababu gani? Sisi ni watu ambao tuko sehemu tofauti tofauti. Mbembe hana makazi kamili.
Okay.
Mbembe utamkuta Uvira, Mbembe utamkuta Sweden, Mbembe utamkuta Malawi, utamkuta sehemu nyingi sana Mbembe.
Malawi, Mozambique.
Mpaka Mbembe ukiangalia katika kabila za Tanzania yupo na hapa Watanzania wapo na kabila ambayo inaitwa Wabembe. Na ndio maana mimi nikijiita Mtanzania, Mbembe wa Tanzania, nyewe msikatae, kwa sababu Wabembe wengine wako hapo Tanzania. Kwa Bembe to the World ilikuwa ni swala sisi kuwakumbusha ndugu zetu kwa lugha yetu.
Waimbe mziki wetu. Yaani ngoma yangu mimi ikiwa naimbwa sehemu, Mbembe aseme weto mwana wote. Akisema weto mwana, Bembe to the World imefika. Lakini juzi nilikutana na interview, watu wananitumia inbox wananiambia, wewe Bembe to the World umeanza kukana Bembe to the World nani? Ah ah. Mimi nikishafika sehemu yoyote ile na nikiongea Kibembe, ukifuatilia interview zangu zote walikuwa wananiuliza ile Bembe to the World ni nini?
Crestline TV. Crestline TV.